WaGwaN WaDaU, this is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Mimi sio danganya, nimewamiss tu bwana. Nadhani hiki kitu tunafanyia watu, mnanifanyia.
Eh.
Hey, bwana. I miss you. I miss you.
Bro, you're the best. You're the best, bro.
Umeanza kunichukua chukua.
You're the best, bro.
Hey.
Maya matube, maya matube.
Matube.
I am a boy.
Hey, Bob kuna gani hii leo?
Wanaimbanga hivyo?
Yeah.
Hey. Hey.
Maya matube.
Maya maboiro.
Matube si ni mayai?
Yes, sir.
Sasa maya ni nini?
Easy.
Easy.
Hizi mayai, hizi mayai, hizi.
Easy ni boiro. Easy mayai, easy ni boiro.
Nani andika doba?
Sijui.
Ni ya nani unajua? Unajua dad. Unajua unajifanya.
Natamani kusema hiyo kitu ya WaGwaN WaDaU, mtajibu.
Hey.
Sema.
WaGwaN WaDaU.
Wago.
Wagwan.
Mafans bado mpo.
Nipo bwana. Sasa ukinijudge shida yako.
Bo. Tupo tupo.
Yaani mambo yako hiyo.
Mimi na wewe, na wewe.
Ya, hakuna ngoma kaa hiyo dan.
Mpaka iko. Ni ya pilipili, walai bilai pilipili.
Iko.
Wewe ni mshamba.
Anitontu yako. Mimi na wewe ni nini?
Mimi na wewe bro, skiton.
Mpaka che. Mimi na wewe.
Bwana, lakini mwamiss bwana.
Na wewe.
Mwamiss.
Mpaka che.
Nikumish.
WaGwaN WaDaU.
Cheki Monty. Monty. Cheki.
Ah.
Bwana.
Una waste your time sasa pia.
Uniwe hiki bwana, mtu afinye hiki kitu bwana.
Acha nifinye basi.
Finya bwana hiyo kitu.
Yes dad.
Nakwambia Dan. Watu hakuna mtu ana aibu kama mtu anaomba. Kwanza nikikuomba unafaa kuwa na aibu fulani ile nisaidie, but kama uwezi.
Pia ni sawa.
Siku hizi hawana hiyo. Siku hizi hawana hiyo. Kuna jamaa fulani.
Hawana ama hauna? Unaongelea nani Monty?
Unataka kucheki jamaa fulani ukiwa wewe.
Si umesema watu wanakopa? Ama umesema mtu anaomba?
Kama ni story yako piga tu.
Hata kujifanya ati kuna
Okay, kukopa nayo nakopa.
Cheki story ukipiga.
huyu jamaa fulani, hakuna jamaa.
Ona. Kukopa nakopa, sikatai.
Mimi hata mimi mwenyewe nakuokopa.
Sikatai. Wewe unasemaga nini?
Hey.
Sema nakuokopa.
Acha bwana. Nengani. Bwana.
So uliomba nani?
Ulikopa tena?
Mi kukopa na nakopaga tu kila siku.
But ulilipa gas, si ndio?
Mbaya.
Gas ni jamaa alinizomea. Sasa maana nimemkopa gas mara ya sijai kukopa gas na nunuaga hapa. Leo nimekwambia wewe nipe, tutaona. Mbona nguji tuone?
Tutaona utalipa.
Kujenga mambo yako.
Unajua ukikopa unipatie date,
Okay.
Huyo msanii alinipigia akaanza kuniambia Frank, shida yangu ni venye wewe unakuwa tu hivyo uongei.
Monty. Ah, Monty.
Sasa ni bwana, si nilikwambia tutaweka.
Cheki, ukikopa unipe date naona wewe ni mtu uko serious. Lakini ukikopa uniambie tutaona, ati ndaona kitu ndafanya.
But nalipa nimekuwa nikibeba gas kama 4 years nanunua gas.
Alafu hii gasi yangu unaenda kupikia, so wewe daily una dish.
Eh.
Ulika na hiyo deni moja for how long?
Kama almost 1 month hivi.
Gas lipa tu after 3 days bwana.
Unaona gas.
Amekutuma nini?
Hakuna, kwani bado hujalipa?
Nishalipa but unamtetea.
Kuna vitu zingine Monty.
Sasa unajua hiyo yangu ni kukopa.
Nisaidie plate. Nisaidie plate.
Sasa kuna kuomba.
Si ni same, kukopa na kuomba si ni same.
Hapana.
Kuomba ni ile ya
Difference ya kukopa na kuomba ni?
Kuomba hii usitarajie kitu yoyote in return.
kuomba ni tone. Mtu anaomba anahurumisha kushinda mwana kopa kuna confidence ndarudisha.
Kopa namaanisha sasa hii sina do lakini ndakulipa Trevor.
As in short
Si bado unaomba?
Bana nakopa.
nakopa.
Bwana.
Sikia nakopa bwana.
Bwana usiingilie mambo ya kukopa. Lakini hamwezi niambia mtu anaishi tu hii Nairobi hii lazima unakopa bwana.
Mama yangu anasemanga hata president ako na deni. Hapo ndo nilijua kumbe familia yetu ni ya kukopa.
Kukopa bwana.
Kama unajitetea hadi na president.
Kwa hiyo familia yenu ya president.
Credit runs the economy. Credit.
Always.
Cheke bro, usianze kutumia terms za business na English kuconvince kukopa yako.
I am a good creditor.
Unafikiri kusema credit sasa tunaanza kuona
Ati tunakuogopa.
Ukinipea narudisha. Sasa kuna jamaa fulani aliomba wifi password. Aliomba wifi password.
wifi ya password.
Nini? Get a story.
Sina acha kuguza vitu zangu, si upige story.
Sasa huyu jamaa alikopa. Aliomba wifi password.
Yeye inatumika kufanya?
We Monty fuck, ni nini bro?
Ah, iza. Sikuwa unaweza umia.
Kwani anakaje?
So jamaa aliomba wifi password. Mwenye aliomba akatravel. Alikuwa anaishi Kisumu.
Mwenye aliombwa. Sasa mwenye wifi sasa.
Mwenye wifi alitravel, alikuwa anaishi Kisumu. Sasa saizi alipata contract nyingine hapa na hii. Anasukuma sukuma hapa na hii shughuli yake hapa. Sasa mwenye aliomba password, unajua ako bado ako huko. Kwanza alisema juu unaenda usizime hiyo kitu. Niachie tu ndakuwa natumia tumia.
Wanashare cost.
Hawashai cost. Huyu jamaa aliomba tu password.
Walisaidiwa tu.
Alisaidiwa tu. Sasa nakwambia huyu jamaa ana call. Anapiga. Ako nini? Ako na miss call kama 5 huyu jamaa. Ya kupiga tu simu. Anaambia mzee ati ikitu man niko YouTube sasa ifanyi. Nashangaa shida nini?
Lakini ukishaamua kuni
Inabidi mwenye alimsaidia password hadi anapigia wase ati wifi sasa ifanyi sijui. Je, mtako mtaani? Mambo password.
Ngoja. Sasa hadi huyo msali choko ndo sana call sawa kwa internet. Manze wifi yule jamaa.
Ana call mwenye net anamwambia apigie wase.
Lakini si ulishajitolea kunisaidia. Hiyo siku nilikuja kwako nikakwambia niaje Monty nisaidie password. Huku nionyesha roho mbaya, ulini pia password.
Dan, hiyo iwaki hivyo Dan.
Cheki, tulia. Si uliamua kunisaidia?
Okay, wewe kama msema mwenye uomba wifi huu akaje?
Hey.
Ama
Ikipotea siongei.
Cheki.
Navumilia tu.
Si ni wewe uliamua kunisaidia lakini Monty.
Navumilia tu, najifanya iko.
Monty, mimi nilikuwa ninatumia account ya msee mwingine coach Dimba kwa TV yangu.
Hadi wewe.
Si uchill.
Sawa.
So nilikuwa natumianga account yake kila time coach Dimba. Time yenye Dimba hakuna, mimi namcall tu kumwambiaje ni aje master. Cheki hii account yetu leo manze rada ni gani?
Na umesaidiwa.
Juu inaweza kuwa watch una get na umelipa. Usikuwa unalipa na wakupatie services na umelipa.
Wewe kwenda. Hakuna.
unaweza lipa kweli alafu watch. Juu pia unaweza kosa kulipa na si ati ita add
Unajua unaweza kuwa uko busy. Cheki, unaweza kuwa uko busy au watch ama hujakuwa ukiwatch unawatch kitu kingine. Mimi nataka tu kuambia hii account yetu naye idu.
account yetu. Hey.
Mimi nasaidia tu na maintenance.
Account yetu.
Dan, kusaidiwa inaishiaga, unajua inaishiaga wapi?
Hii account yetu leo I do.
Pale penye ulishaniambia nisaidie password, nikakupea, tumemalizana Dan.
Bro, lakini unajua rules za kusaidiwa. As nini mbaya? Kwani life imekuweka wapi hapo?
Unafaa uandike kitabu yako ya kukopa na kusaidia.
Juu hadi unajua
Uko na mamisemo
Hakuna mtu ana deni. Nani ana?
tujasema hivyo, hatujasema hivyo.
Nani ana deni?
Ni vile wewe hadi uko na penye kusaidiwa uko penye kusaidiwa inaisha.
Deni unapewa kwa hujakopa.
Unajua hadi hapo. Yako ni serious.
yako unaipiga kama philosopher. Yaani ni kitu umeisomea unaijua nje ndani.
Aseni hizo.
Ushaikula hii fruit? Inaitwa kiwi fruit. Unajua kiwi fruit?
Najua kuisikia.
Ushaiona the whole fruit? Uliona wapi kiwi fruit?
Hapa kabla mkate.
The whole. So usikie kitu nasema.
Hata usikie kitu nasema.
Watu uliona wapi?
Kabla mkate.
Ilikuwa. Ushaionja? Hebu try. Hata leo ni day 1. Dante, ushaikula kiwi fruit? Wapi?
Si kwa nyumba.
Gani?
Si yangu.
Kwenyu kuna kiwi fruit?
Si kwetu.
Ni dongapi?
Cheki.
Ni dongapi?
Cheki.
Ni dongapi?
Cheki, tulia.
Siku wako ni dongapi?
Si mimi ndio nilibai.
Naisikizia. Nikaona.
Inakuanga tamu.
Si mimi ndio nilibai. Ni msichana mwingine hapo alini.
Hakuna msichana unajua anajua kiwi fruit bro, najua wasichana wako wote. Hakuna, mniambie.
Bana, msichana mwingine alinibai.
Msichana mnono anaweza jua fruits? Au jua tu
Hakuna hata moja
Wewe
maizi majoint,
na
unajua wasichana wanono?
au jua majoint za pizza nini, sijui kuna joint fulani Kilimani.
wengi. Kuna mwingine namjua mimi na wewe alitubaya nini?
Jibu. Aliwabaya nini?
Akienda kununua alinunua nini?
Aliwabaya nini?
Pita.
Alafu unaniambia msichana mnono anaweza jua kiwi fruit.
Ni hizo tu.
Bwana ona, bwana.
Haezi. Mtu wa fruits kwake ni matusi. Ajui.
Ako na idea mpya za kupika bajia.
Vitu za mafuta tu chacha.
Hebu try that. Ni matunda ukuli kushiba Monty, pitisha tu.
Na pia Dan. Hey.
Trevor, unatoshana hivi na unakulanga tu fruits bado.
Nafanya?
Unakulanga fruits.
Kwani fruits kuna level mtu akifika afai kula?
Nadhani sasa ati una eat healthy type of shit, mtu anafaa kukaa.
Si ndio hiyo nakula healthy?
Juu hata mi area niko watu wote wanaona ati I'm fasting.
Ucheki vile niko healthy?
Hamtakonda wote. Kuna vitu Mungu ashachagua wewe, unaona wewe.
Kanono. Kanono for life.
Wewe ni mnono, sio unafanya nini? Wewe ni mnono bana. Unaona wewe? Wewe ni mnono.
Ajua wala kuna na ingine naye wewe ulichaguliwa na God.
Mungu alikuchagua.
Ulichaguliwa.
Anajua mambo yako.
Lakini kama umechaguliwa, umechaguliwa.
Msaidie mvinyo. Si unarudia tu kitu tumesema lakini.
Nilicheki msee mwingine huko Homa Bay alizikwa bila sanduku na family members je achangangi kwa matangazo ya familia. So akamzika bila sanduku.
Kuna makosa wapi?
Ai.
Kwanza nafasi kwa kukinyesha.
Oh.
Ai Trevor.
We uchangangi matanga za watu, si ndio? Yako unataka tuchange surely hata hatukuli. Juu pia hiyo do ya food hatujachanga. Tunakuja sermon unawekwa chini tunaenda.
Hey.
Lakini kuna watu wanatakanga tu wachangie hizi matanga. Juu msiba mtu atakangi inakujanga tu. Lakini kwa hii mazishi yako ama kwa hii matanga yenu simkuwe na decorum kidogo. Sasa umeniadd kwa group ya matanga bila kuniuliza. Mi naingia tu hivi naanza kuona pledges sijui nini.
Shida yangu siku ni ad. Shida yangu hadi unanitag. At Frankie Monty.
Si mimi nilikuwa naguzwa.
Sikuoni wewe unataka kuniona wapi ndugu yangu, unataka kuniona wapi?
Niliadiwa kwa group hapa.
Shida yangu ni Monty, unaona hii story ya matanga unaweza nishow tu vizuri bila kunika kwa group, si ndio? Unaweza ni text, hello Dante, ni aje, nimepatikana na hii blanda imenishika, nimepoteza bla bla bla. Kama unaweza changa ni sawa, lakini tuko na group, kama unataka kujua update ya matanga naweza kuadd. Unapata?
Mimi nakupata
Mimi nikipata ka kitu kangu kadogo naweza kutumia.
what if si hivyo but ni coincidence. Ni time yenye mmekufa mimi sina gado.
As
Ita unaona hiyo time?
Chill, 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 chill.
in chill, chill. So watu kufa same time.
Wewe mbona
So in short kila time wewe unanga do.
But unacheki hii time yenye sijui nani amededi. Mimi nataka hata nitoe. Ona.
Hautaki.
Nataka nitoe. Manze baba aliwacha.
Pole poleni manze.
Hata nitoe hii. Mnunue hata kama ni mafuta ya kupika. Sina, ndugu, sina.
Uko nayo.
Sina.
Lakini mbona zako ni kila time?
Sina. Sina.
Huwezi kosa kila time.
Unaona kama huu Monty nashuku ushaichanga kwa matanga.
Nishai.
Azi, Monty zi.
Nishaichanga.
Gani?
Ingine hapo budangu alinipush. Kila mtu anatoa 3K 3K. Ikabidi tu nimejisukuma nikatafuta 3K yangu nikamjenga. Jua
Ulitoa 3K for burial.
niliwaambia hadi ati huko hivyo mtakwetu ati watu hakuna group ya matanga. Nashangaa mnafanya nini? Hizi ndio tunafanya sichangagi matanga.
Mbona mnaishi na negativity hiyo design?
Mbona?
As in, ati hii group yetu ni mtu ati mtu
As in already kuna kwanga tu na group.
So tunangoja tu mtu akufe.
hadi wanasema tutoe pesa ndio siku utapatwa na msiba tutakusaidia. Mbona mnataka nipatwe na
Sasa
Mbona tunaombea msiba?
msiba?
wananiuliza ati mbona uongee kwa hiyo group, niseme nini? Kufeni.
Ama unafaa una tease.
Nani anakufa hii wiki?
Unafaa una tease.
Nasema nini?
Uncle John, Uncle John, we see you.
Nasema nini?
Umekaa sana.
Umekaa sana ya tebu tuanze kuweka Uncle John.
Hadi wako na chama, wako na tu chama ati wewe unakula, Trevor anakula, mimi nakula. Sasa hii mwana anakula mamededi. Sasa
So wanasemanga hadi nishaisikia hizo riba zenye ati hii pesa itasaidia na sanduku na gari ya kwenda ushago
mbona tuko na chama tunangoja mtu adedi? Mtu anatoka sanduku piga mdomo.
Cheki nani weka hiyo do?
Mimi sanduku mimi ndo nilitoa sanduku.
ya matanga.
Ama mna decide tu sasa hapo.
Sasa tunakujanga family wako hapa na committee, sasa tunatengeneza tu sahi sahi venye umekufa.
Hiyo do unaweza dishi.
Hiyo do ya matanga?
Kuna sasa dishi.
Ai, mimi najua mtu amedishi.
Kwa nini unadishi do ya burial?
Cheki, mwenye amekufa si ameenda.
Hajaenda. Amekufa tu. Unaniuliza nini?
Ametuacha. Si ametuacha. Sasa ametuacha, si wengine bado tuko. Unapata? So hii pesa leo nimenunua hata kasuti nitoke tu nayo kwa matanga ya Trevor. Kidogo tu kwa heshima. Kwa heshima ya cheki Baba Troy bwana.
Nini mbana bro?
Ai.
Najua utatusumbua hapa pia unasikia?
Ai. Hey, jamani katikati mtu anapigwa hivi.
Ujaiona hadi huko ocha wasi wakidedi eti kuna time natoa tu sadaka ya kupelekea waliofiwa. Kama sadaka ya mjane.
Tunawapelekeaje sasa?
But sasa inafikaje unaidishi? Ama tuseme una feel da una mimi siwezi dishi.
Wewe huwezi. Imagine wewe ni treasurer, si ndio?
Siwezi.
Mshachangisha sasa hivi ya burial haiwezi kuwa imefika mita, si ndio?
Inaweza.
Ya burial gani wamechanga mita?
Ina depend. Matanga, check, ina depend matanga ni ya nani.
Wachana na hizo vitu politicians wanaweka do. Maana mtu ako na do.
Cheki kama mabeshte zako amesota, si mabeshte wa kila mtu amesota.
Unacheka nini na mabeshte wako wamesota?
Mimi najicheka tu.
Beshte yako ni nani?
Amenichapa.
Sidhani kado
Kuna matanga zenye hadi kuna budget ya kustream. Mna stream matanga.
hiyo si matanga, unaona hiyo ni showbiz. Nasema burial serious, burial yenye umse naye ameenda.
Burial serious ni gani? Hizo nimezikimbiza.
Burial serious ile yenye the body inakujanga kwa boma kitu Tuesday, mnalala nayo anazikwa Sato.
Burial serious. Hiyo si burial, hiyo ni matanga.
Si ndio kitu tunasema?
Hiyo ni matanga. Burial ni yenye inakuja na ndege. One day two.
Hey.
Hakuna yenye huyu mjamaa ameenda.
Ushai
Zote si anaonanga, zote ni za TV hizi za waheshimiwa. Hakuna yenye anaonanga.
Hey, uko na experience.
Hakuna yenye ameenda.
Hadi unakula tu pause.
Ai.
But pia kitu kama hiyo, kukuja kwa burial na chopa, una try kutuonyesha nini?
Hiyo nini sasa?
Una get?
Naheshimu mfiwa.
Sasa aje na cheki.
Na bwana ona, alafu utapata alikufa njaa, unamheshimu aje?
Mfu.
Lakini unakufa njaa alafu matanga yako kuna mtu ako na helicopter.
Ita chopa, helicopter ina sound nyingi.
Ina sound helicopter. Unaiona na macho ya utoto.
Unasamika unaweza kimbia nje huko.
But mi unajua mi na get point yako. Juu mimi nishai kwa group ya harusi. Hii sasa ya matanga ni harusi. Ati yes, sijui nani oh, toa kitu, toa kitu. Mtu alitoa pesa mingi pale ni 7,000 na ni bwana harusi. Yeye ndo alitoa 7,000.
Asa kutoa si iko tu kwa simu yake.
Hiyo unaweza weka tu. Mtu anaekanga kumotivate wengine.
Si kuna treasurer anatumiwa. Yeye ndo ana confirm. Nime receive hii.
By the way, kwa harusi yako si minda kwa treasure.
Wewe. Dan utakuwa treasurer. Kuwa.
Unaamini huyu mlevi?
The people don't want leadership.
Huyu nini? The people huyu nini?
Hata si shule yetu eti walikuwa wanafanya hiyo upuzi. Eti ukikataa kuwa sub prefect eti wanakupea changu nguvu.
Ni huyu, ni hivyo.
Mimi walinikataa.
Ona malikuwa anataka venye anafanya presidency.
Mimi sasa watu walikuwa wananitaka but walimu ndo watake.
Ai, hawa hatupeangi.
Wewe ni conman.
Wewe unaweza wa convince.
Umeconvince hawa, unadhani pia sisi umetuconvince. Wewe ni mwizi.
Hey.
Utatuibia hapa. Muone.
Nilikuwa nauliza Dan, unakumbuka siku ya kwanza ulionjanga pombe? Unaweza kumbuka ilikuwa lini? Juu unajua tukigrow up pombe ilikuwa kitu mbaya.
Na nikuulize.
Okay, si ati ni kitu mzuri. Hiyo kitu by the way muache.
Mimi?
Sawa, na advice ka vijana muache.
Waache. Vijana muache bwana.
Unakumbuka siku ya kwanza ulionjanga hiyo kitu?
Check in account kwenye watu kwao walikuwa wanauza pombe, baba yako ni mlevi.
Wewe siku ya kwanza unakumbuka?
Unakumbuka siku ya juu kwani ulizaliwa nayo? Ulizaliwa kwa mtungi ya pombe?
Mimi inaweza kuwa siwezi stuka.
Siku ya kwanza ulionja hiyo yenye mama yako aliunda. Yaani pombe ya kwanza ulitest ni yenye mama yako alipika.
Pana tulia.
No wonder wewe ni mlevi.
Oh jeez man.
Bro, wewe ni OG bro. Fuck. No wonder ni mlevi as in wewe yako ni from the motherland.
Siku hizi kuna viadi unakaa tu pombe tu yani.
Unakaka kiboti. Unakaka kikota.
Nakanga sijui hivyo. Sijui hivyo.
Walalia gali smooth. Ikola jinja.
Oh yeah.
Pombe ya kwanza ulionja ni ya mamako?
Zi ya budangu tulienda naye mahali.
Sasa mamako anapika pombe alafu mnaenda budako kunywa kwingine.
Support from home.
Budako pia ni mjinga. Support home kwa nini?
Support your own.
Usiguze Daudi bwana.
Sibuguzi.
Bwana anaitwanga JJ bwana.
Sasa Dan, bibi yako anapika pombe unaenda kulewa kwingine?
Ako ameanza hiyo biz.
Oh, mamako alianza juu budako anapenda pombe so ndiye asiende.
Itakuwa rahisi. Badala hiyo pesa iende nje, si kwetu hapa home.
Ni ideas zinatoka.
Unasema nini?
Hiyo kitabu hujaona mademu anabuy how to keep a man. Unaangalia angalia angalia hizo vitu zenye anapenda. Unaona?
Si unacheki huyu jamaa amebeba hizo vitabu za how to keep a man.
Nimesema mademu wamebuy, si ni internet tu. Ni internet kidogo tu.
But mimi nakumbuka mara ya kwanza nilionja. Unajua mimi kwetu
Ilikuwa ya kuiba, si ndio? Juu ulikuwa umefika of age. Danganya.
Mtoto ako 15 na stress. Anatafuta kitu ya kumtuliza.
Sasa ukiwa 15 stress ni ya nini? Composition.
Mambo ni mengi.
Ulikunywa wapi ya kwanza Monty?
Mtaani tu.
Uliiba. Budaka alikuonjesha?
Mamangu alikuwa anapigaga kitu fulani inaitwa Jebel. Unajua Jebel?
Hiyo ni mbaya, ni ya kitambo. Huwezi jua hiyo na ulikuwa huko Kapsabet.
Jebel ni mbaya.
Chill. Mimi sikuzaliwa hiyo base, cheki.
Kuna Jebel
Hiyo ndio ilikuwa masaa. Unaona masaa ulikuwa huko ndio ilikuwa masaa ya hiyo. Ya Jebel, time ulikuwa Kapsabet.
watu wanaonja pombe huko.
Ilifika Busia.
Eh, bro. Ai? Mwanzi hata we.
Kulikuwa na Jebel na ingine hapo ya Tanzania nitagwaje?
Mkoro wako alikuwa anatoa pia Tanzania.
Mimi yenye nilionja ya kwanza
Alikuwa ule ni mbaya master.
ilikuwa inaitwa American, ilikuwa kwa sachet hivi.
Hizo za sachet ni mbaya, watu uzima.
Babangu alinifinya hivi kwa mdomo.
Mbona babako alikufinya kwa mdomo?
Ai, sinaomba omba kitu yeye anaonja, akaniambia sawa kidogo tu.
Ah, watoto wakiona kitu tu kwa mdomo anajua ni ya kukula.
Akani
Mi
kuanzia hiyo siku
enye nilikonfirmia
sijaona ulimwengu mzuri kama huo.
ni time nilikuwa nakohoa, shosho akaniambia
Hata mimi nilikuanga kama dawa.
unakohoa?
Hiyo kitu ni dawa ya homa.
Hebu kuja. Kuja. Alafu nikasikia wamefukuza mamangu, usiingie hapa. Nikapewa tiba yangu mbili safi, mbili clean.
Mimi nilikuwa na homa yenye haiishi. Aisha wangu akanipeleka kwa room yake, akatoka kibuyu fulani hivi kana ka mafuta taa kadogo. Kuna hizi vibuyu zilikuwa specific za kwenda kubai mafuta taa.
Hizo zilikuwa za chang'aa.
Kadogo hivi. Akafungua ako kalida keka kwa lid kidogo, akaniambia ikachomwa hapo, nikasikia ai! Lakini sikuwa najua sasa ati nakunywa pombe. But hiyo smell ilikuwa inakaa changa changa, nikainotice.
Ukiwa mtoto unajua smell ya chang'aa.
Ha?
Wewe ni mlevi, mtoto mlevi.
Changa sinapikwa area. Sana hajui smell ya changa. Changa inaiva iva hapa kando pale pale pale. Watu wanauza vitu.
Cheki, ukigrow huko kwenu wasa walikuwa wanalewa lewa. Kwa boma yenu, kwa uko homestead.
Kwa kina mama yangu, kwa kina buda yangu watu wako focused ati.
Walikuwa wanakata kata. Mlikuwa mnapewa jina ama nickname ati kama soda ya baba.
Tulikuwa azizi. Hiyo inakwanga kwa hizi familia ziko less fortunate. Sisi watu tulikuwa tunajaribu kuishi fiti kidogo. Acha kucheka. Don't laugh at the less fortunate.
Mi niko na anko yangu fulani. Ashai alikuwa anafanya kazi hizi za mjei hizi unalipwa per week. Wiki na
Kwani kwenyu kila mtu amfanya mjei bro?
si.
Ulilia budako, ulia siku nyingine tena ulienda wewe na budako.
Juice.
Budangu amefanya kila kitu.
Pia anko yako kila kitu. Wewe ndo ulikataa tu ufanye kitu. Azin, yani.
Be different.
But mwili nao ni ya mjei.
But sifanyi.
Juu mnakanga tu mjei, juu hadi wewe unakaa tu mjei.
Ya iko
Ni hiyo but
Imagine hadi sasa hivi vile ufanyi, unakaa tu.
ne.
Si watatu tukiweza pita hivi kando ya mjengo, wanaita huyu jamaa.
Watakuita wewe. Na una soft skin gani?
Hakuna soft skin. Hii simiti si itandarua.
Hii ni soft jamani, unanigora mkono.
Simiti itandarua.
Hapana. Utararua simiti.
Lakini Monty wewe utachukuliwa mbio.
Unakaa tu.
Unakamsia anaweza shughulika. Huyu unajua
Alafu
Hakuna.
anakaa mvivu.
wale wanapelekanga simiti hadi fourth floor.
Wale
Unajua mimi nishaenda mjei nikahepa mimi.
Uwezi!
zi.
Ulikuwa tu njaa. But
Nilihepa.
Au kuepa mjei.
Lakini huyu anko wangu fulani ashaipiga mshahara ufu enye alipo hiyo sato. Alafu alikuwa ashaita maboy wake hapo fulani hapo, hey, akina Dan Trevor huye wamempiga kelele tuko on.
Hiyo ya wiki inaitwanga salo.
Salo.
Mshahara ni above 30K.
Na hiyo hii mshahara alikuwa anapea huyo, alikuwa anaitwa Mama Agi.
Mshande.
Alikuwa anapea Mama Agi yote. Akikuja nayo hivi, anahesabu kwanza, anapea Mama Agi
Mamagini sa huyo
mwenye anaunda mambo hapo.
Tembo anaitwanga nani? Mgema.
Mgema anamwambia, ya, sawa.
Sifa kwako.
Sifa kwako. Sifa anampea sifa. Sasa anamkusha tupe imefika. Saa hizi 750. Umeenda sana.
Huyu ni ule anko wako alikunywa baiskeli?
Huyo.
Alikunya
Sasa akamaliza akaambiwa ile yako si imeisha. Sasa tufanyaje? Akasema hapo yenyewe niliacha Black Mamba yangu safi.
Nilam.
Black Mamba, hebu to estimate inaweza kwa how much? 7500 for example. Sawa, anza kuhesabu hapo kwa hiyo bike toka saa hii. Akahesabiwa bike.
Usiniguze kama hujaguza hiyo bike.
Akahesabiwa bike ikaisha yote. Aliacha bike kwa Mama Agi. Black Mamba yake nashangaa, jamani.
Jomba.
Hii si ni ya Jomba jamani. Jomba aliacha hapa akijua. Ndio nikajua hata mimi ikiweza fika hapo naacha.
Nikutume. Nisaidie drink. Nataka kukuambia kitu.
Left or right?
Kuna shule huko Makueni County. Mtu alipewa suspension juu ya kuchew gum class. Kaambiwa akuje na gum worth 17K. Oh, umesikia kitu nimesema?
Gam ya 117K.
7,
Unaongea peke yako.
Leo umeleta Troy.
Hey.
Baba, gum worth 17K, chewing gum.
So itatumika kupika.
Mi sijui juu already nikaa ni makosa kuwa nayo shule kuchu darasani, lakini sasa ndio unapewa kama punishment.
Ndio unajua shule zetu hatuko up to par.
Na ni Makueni. Sasa sijui hao wanataka kufanya nini hiyo kitu. Haina maji.
Shule, juu kuna shule yetu kuna siku form 2 yellow, form 2 green. Ati daro yao.
By the way, unajua hizo shule zenye walikuwa na naming streams na colors zilikuwa za mafala. Ya for real, acha kucheka.
Sa check, unaona hiyo shule yetu ya mafala. So green walikuwa wanashinda wakichoma choma bulb yao.
Ilikuwa fluorescent.
Ah, ilikuwa tu hii.
Normal bulb.
Hey, ulisoma na hiyo?
Tu bulb.
Nimekwambia nini? Nimekwambia nini?
Check, haiko kwa classes zote.
Nimekwambia nini?
Form 2 green ndio ilikuwa na hiyo.
Wewe ulisoma wapi?
Shule zenye wana name streams na colors huko za mafala.
Ulisoma Kibera nini?
Nini?
Sawa.
Sa form 2 green walikuwa wanashinda wakichoma choma bulb zao. Sasa hii siku eti depa akajam, eti akatuma kila mtu home aende akam home akuje na a dozen ya bulb.
So niulize Dan, mtu amwaje kuchoma bulb?
Cheki, sijui.
Aya, serious tu. Unakaa kujua Monty. As in, unaamua.
Cheki, lakini mimi nilisoma watch na mali msee kuwasha na kuzima switch ni za kwa kitu ina muexcite.
Oh, so you take turns hadi na choma.
Azi. Kuna mtoto mjinga anaenjoy kudo hiyo shit. Alafu pia ni ocha. Inamaanisha pia hiyo stima hawajatengeneza vizuri hivyo. Juma waya za stima zilikuwa zinapita tu hivi daru unazicheki.
Una excuse tu.
Kwani unajua vile bulb choma?
Sasa walitumwa home walete kila mtu eti ya dozen na walitumwa eti 2 weeks.
Ni kucheza cheza na
Sasa hizo zote mnapeleka wapi?
Lakini hizo tunaweza pia daro zingine basi tutatoa budget ya bulb. Hii ya gum ndo mimi sielewi.
17K worth. Damn. Siku understand.
gum.
Hiyo suspension ilikuwa inafaa ni ya nini? Siku understand.
Lakini enda ulete gum za 17K. Nataka mwanafunzi mwingine hapa ndani akifikiria tena kukula gum ataleta za 17K.
Nimpe.
But hiyo ndo shida.
Alafu sasa haina shida, ni punishment tutaleta. Alafu unapeleka wapi?
Nitatupa.
Hiyo ndo shida ya shule. Shule, point ya shule inakuwaga iku make ready kutumika. Inakuprepare tu kutumika. Ukiona kama tuseme hiyo concept ya 9 to 5, unakuwaga na mimi tunajua 9 to 5 ako na nguo zake za Monday mpaka Friday. Ya Monday, as in ukimuona kama hata hujui leo ni Monday ama leo ni Tuesday, ukimuona hivi unajua Monday.
Na jirani yangu
Leo ni Monday.
Leo ni Monday.
kuna boy wangu huko akianikanga vest.
Leo Tuesday. Anapanga za wiki mzima.
Unaweza kuwa na vest 16 Monty.
Siwezi.
Vest 16. Huyo jamaa anapanganga hivi kamba mzima ni vest.
Monty na huyu nakwambia inakuprepare tu kutumika. So unaona kama hiyo kitu ati usichew gum juu ni one of the most unnecessary things. Juu unaona kama time fulani chuo kuna mse fulani ati ashetema mate. Ati mwalimu akamwambia umetema mate? Hebu chukua kiko mfuko na utoke mbio hapa.
Eh?
O jamaa.
Ulikuwa unasoma wapi?
O jamaa.
Tulia.
Cheki, huyo jamaa
Uliuliza ule jamaa.
alichota hiyo mate akaweka kwa mfuko.
Na mchanga hivi.
Akeka kwa mfuko. So ulikuwa unasoma wapi?
Akatoka mbio.
Ulikuwa unasoma na msichana anaweka mchanga kwa mfuko.
Juu mimi huwezi niambia niokote.
Hapo bado ni Paraimani, inaitwa Pangani.
Hiyo ni Nakuru. Ah, kan Nakuru ni sawa.
On. But jamaa akokota tu hiyo kitu akakimbia nayo. Inaonyesha venye sasa shule, concept ya shule ni kukuprepare tu kukuwa oppressed. Hiyo ndio inakuwa shida yangu na mara mingi ni hivyo tu.
But hata si tukiwa primary tulikuwa tunakatazwa kuchew kwa class. But sasa mtu hawezi tumwa ati gum abai. Una get. Alafu pia hiyo ni rules za primary. Tuko high school saa hii ni high school. Juu sisi tulikuwa ukipata ukichew class wanachukua hiyo gum wanakusikisha kwa nywele.
But regardless, okay.
At least ni punishment ina make sense rather than kunituma gum.
Lakini mimi saa ingine kuna vitu hazinimekiangi sense.
Hakuna yenye inamake sense tu.
Juu kama for example shule iko na canteen, kwa hii canteen wanauza gum. The fuck? Kama mtaki gum kwa shule, gum
Msiuze kwa
Alafu
isiuzwe kwa canteen.
canteen.
siku na reason juu kama hadi scientifically gum, kuchew gum kama specific gum, wewe unachew specific gum iko related na strong memory. As in already kama ni in terms of shule inamaanisha hii ni kitu ina play part, yani ukiangalia scientifically for example Ina play part. But yako tu ni ile tu ya kunionyesha mimi ndo niko in charge. Toa hiyo kofia. Tupa chini. Unisikii? As in, jamani niko military nini? As in hapa mko tu hapa kunifunza kusikia boss wangu wa future.
Baadhi kofia ilikoseanga nini watu? Juu hadi church ni ngumu upate mzee na kofia. Shida na
Lakini hiyo church inaniboingi.
kwa nini?
Ai, mbona unaambia watu watoe kofia?
Oh, nilifikiri ati mtu kuvaa kofia.
Mbona pasi uko na hizo za ovyo ati nani huyu amevaa kofia hapo nyuma?
As in nini mbaya?
Wewe pasi acha ujinga.
Ni shule tena?
Nini?
But usivae tukiomba.
Cheki, kwani Mungu akiona,
Mkiomba sindatoa. Kwani unaomba samoni yote?
lakini hata kama wewe unadhani Mungu anaangalia kofia, angeanza kuangalia kila mtu na kitu amevaa leo, wewe unadhani ungebarikiwa?
Hakuna.
Umeanza gani?
Hii kinyasa ya Troy.
Na hiyo wigi yako unadhani utapata kitu? Bana, acheni mchezo kwa kanisa bana, mnanikasirishanga saa nyingine. Hata mimi nywele yangu ni mbaya, kwani si nimevaa tu kofia? Ni kofia tu. So Mungu wako ni wa kofia.
Hapendi.
Hizo ndio hizo kanisa mnaenda hizo za kudundu pia. Ati mko tu na mmevaa mikebe kila mtu kwa kanisa Sunday.
Ai, si watu walikuwa wanapiga chini ati wanapiga
Chaitani.
Walikuwa tu wanapiga shetani.
Manzi waliitishwa kwa kanisa kama na marungu.
Mzee ameshika, unaona tu baba mbigi kaa wewe. Ameshika tu fito, anapiga grao.
Mbambiki lakini wewe.
As in when the parent, naongelea hiyo aspect.
Sawa, but mbaba sawa.
Ako tu hivi, anachapa grao tu anapiga shetani.
Na kuna pasi alituma wase waende wakam na mangodha zao waombewe Sunday.
Kwa nini?
Wasee ama madem?
Church mzima.
Hadi machali, hadi wazee.
Kila mtu.
Okay, sorry, hadi wazee.
Kila mtu msee. Hii service ni ya mangodha si mangodha. Leta
Mangodha. Leta
Ngoja
ngodha.
ngodha.
kwanza.
Hey. Shit, bro. You're on fire, bro. Pour me gasoline.
Sasa alikuwa anasema unashika kwanza unapanguza nayo hapo. Pacha, pacha. This my private parts.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ukishakuja na ngodha yako. Aha.
Una chill tu nayo.
So sahi Monty ako na ngodha yake.
Au let direct.
He, Monty shika ngodha yako, he.
Tulia. Si ndio service imeanza. Iko kwa mbosho.
Ngoja.
So unatoa kwa mbosho ngodha yako.
Sasa time pasi anapanda. Kwani pasi huanza kupreach immediately? Si time tumeimba iko tu kwa mbosho.
Pasi hata akianza kupreach tone inaanzaga kwanza chini. Good morning.
Na kaa ulieka yako kwa bag.
How are you?
Cheki, pasi akisema toa ngodha, toa ngodha.
Kuna
Hiyo ndio
So
momentum.
masaa.
mna wave juu.
Kuna time una feel tu pasi anataka tuengodha.
Si atasema.
Monty.
Kuna time una feel
So pasi akisema mnatoa.
Ni kama ile peperusha bendera yako, peperusha bendera yako.
Ngodha juu, ngodha juu, ngodha juu.
Tapashet.
Alafu ati unapanguza wapi?
Hapa wana sasa wanaombe ai bwana.
Hadi wanaume. So pasidi anapanguza.
Unapanguza kama uko na nguo ama huna?
Kama uko na nguo.
Oh.
Wewe ni kanisa.
Nini?
Unasikia? Si dungeon. Ni kanisa, eh? Sasa hadi wanaume. So ukishafanya hivi alafu pasidi anakufanyia.
Unajifanyia na yako.
Alafu tunampea.
Hapana, unaenda nayo home. Sasa si wameombea.
Sasa nimeleta nini bas bwana?
Si wameombea hiyo sasa utaipiga.
Si wangeombe yenye nimevaa tu badala ya kuleta ingine.
Tunataka kuombea hii bendera.
As in mbona pastor unataka kuombea ngodha?
Si tunaombea your generation, your
Ombea biashara, familia, as in kitu tu ingine. Ngodha. Hey, pastor. Unataka kujua tu ya bibi yangu ni kala gani?
Bibi ataleta yake. Ulisoma wapi?
vitu zingine hata si masomo. Mimi kuna jamaa najua hajasoma lakini hawezi fanya hiki kitu Monty amefanya.
Hiyo ni bahati mbaya tu.
Bahati mbaya. Dante, unajua Dante alinibia siri, aliniambia watu wanaenda Dubai kupaka mafi.
Tu.
Cheki.
Monty anacheka.
Sicheki.
Hata mimi sikucheki.
Cheki. Cheki.
Ai.
Kuna madem tunaonanga Instagram anapostua akiwa huko Dubai, anaishi fiti, anashow akiwa kwa hizo mabuilding nini nini.
UAE.
Lifestyle.
Lakini akikuja huku home anatungaria, akienda Ibiza anachafua. Akienda Habanos anachafua. Chafua, chafua. Ama dem mko nje wanakula shonde.
Kukula. Shonde.
Kuna kitu inaitwa Dubai chocolate. Dubai potapoti. So kuna wase wenye wanaenda willingly. As in wewe una
Hiyo kitu mta
Umeenda kula shonde napanda ndege shonde yangu kuna shonde.
willingly.
willingly. Msana liadi ni fetish yake tapashetu.
So huko Dubai kuna masheikh, kuna
Kuna unataka tu pesa.
Ukaa hivi nione huyu jamaa bana.
wasetu, kuna mabusinessmen wako na madoo fiti huko hivyo. Mali furaha yao ni vitu zingine za kimaajabu ajabu. Mtu mse ako tu na sexual fantasy zingine za kipuzipuzi. Oh, anataka kukuona ukipiga ngamia blowjob, vitu za kipuzi.
Lakini inakaa kwa deadly. Inakaa kwa deadly. Alafu
Inakaa kwa idea yako pia alafu unanipata kuna venye inaingana na wewe. As in Trevor na you know, kuna venye
inafaa ulipe mwanaume apige shit.
Yeah.
tunacheki ni idea ya Trevor.
Ifai kwa mdem.
Ni kitu tu ya Trevor yani.
Jamaa kaa huyu.
Usipe.
Unacheki?
Piga kitu.
Imagine wewe nyonya tu ngamia juu.
Haikufinyi, we inyonye tu. Ndaka unyonyonga mia mpaka mlima yake ishuke.
Hey.
Twende. Twende. Utaki do?
Na wakikurekod wanaongeza do tapa shit.
So kuna conditions za kuongeza do.
Kuna condition.
So unaweza nyonya tu but tusirekodiwe.
Juu kuna hadi dem, juu kuna dem alienda huko analia, walimwambia kama wanaweza buy zile ice cream cones.
Hiyo lakini do kidogo. Hiyo unajua ni first package.
Alafu wakunie, alafu wadish wakimrecord.
So I wanasikia tu kukunya already.
Pesa inapanda.
Tulia, tulia.
Asa amekaza.
As in washakazwa ndo kupigie.
So kabla
Wamekazwa.
ndio idea kaa hiyo ushakazwa already. So ni cons tu tujabai. So ulo
Juu huwezi niambia unaweza hiyo kitu na usikii kudenki. Huwezi tisha na usikii kudenki. Lazima.
Mtu amekazwa. Hata mimi nimekazwa. Sasa so iko hivi ladies, iko hivi. Attention, attention.
Ladies, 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 ladies.
So tunaenda kubuy cons.
Mko ngapi? 5. Sawa. 1 2 3 utakunywa mara ngapi?
Azi cut ko 3 tupigie Regan.
Regan anaweza kunywa mara 2.
Yeah, unajua. Amenikumbusha ile story yale machokora walishikwa.
Wale machokora walishikwa wakajidenkia.
Wakajikunia.
But hiyo kitu inawakaje juu?
Sasa hujasikia hawa.
Juu
Unaona hawa, unaona vile unaweza kulikazwa ya kwanza? Wakajidenkia, wakajipaka. Ndio ati makarao waachilie.
Wakaoshwa.
Wakaoshwa na ile kitu ya fire brigade.
Wakaoshwa.
Usikie ati wakadenki tena.
Wakadenki tena.
So wewe kwani ulikuwa umekazwa aje?
mavi iko bwana.
Lakini kama mimi nilikunia round 1, Trevor nilikunia round 1, round 2 na unajipaka yako.
So mnaulizana.
Si ndio? Nani?
So kama nimeshika watano ni na kon.
Wangapi wakaona wawili?
Sasa wewe tupeleka stage na kon.
Trevor hizi mpaka yake.
Na kon.
Ni kujipaka, check.
Kuna vitu kaa hizo.
Ni kama mafuta.
Hakuna, si kama mafuta. Unadanganya wananchi.
Ushajipaka. Alafu
Si kama mafuta. Alafu unajua ni machoko. Wanadishi wapi ndio udenki? Juu huwezi denki ka udishi.
Junchika jamaa fulani alishikwa ati akishoplift. Wakampata, kuja hapa, wamemshika mtu side, mtu side. Akaingiza mkono hapa hivi kwa matako hivi kidogo. Akatoka tu na kitu fulani bigi akajipoka hivi. Wase wakahepa tu.
Una feel gani better kuwapaka ama kujipaka?
As in hiyo ndo strategy yako.
Si heri uwapake?
Eri uwapake.
Juu ushajipaka sasa tumekuachilia. Haya umejipaka uso.
Ako tu na hadi macho.
Tumekuachilia. Enda, enda.
Enda, enda.
Macho tena huwezi ona. Mavi tu.
Matatu gani utapanda hivyo? Enda, tumekuachilia.
Sawa, sawa. Enda nayo.
Bwana. Sasa tulia. Wewe unajua unaniharibia content.
Pole.
Mimi nishai travel na mdem fulani alikuwa anatoka. Sikuwa na travel naye.
Niambie kama si uongo.
Hiyo ni uongo.
Sikuwa na travel naye.
Huyu jamaa anadanganya.
Au niambie.
Hiyo ulikuwa travel na dem gani huyo?
Zi.
Kuna ni bana. Check.
Ambia kochi ukweli.
Nani mtoto? Baba niambie ukweli, sitaambia mtu.
Tulikuwa na travel,
Sitakuchapa, sitakuchapa.
Alafu mkafanyaje?
alafu yeye alikuwa first class, alikuwa na matako bigi. Nikauliza down cheki ule mdem, flight yake alikuwa anatoka kukuja kuconnect niende saa Dubai. Sasa ndio jamaa kanichapia madem kama mwenye tuliona amelipiwa first class, amekuja hadi na msoa digital. So unaona kwa hiyo contract yako tukutumia kuja Dubai, wewe unasema deliverables. Unajua wewe ndio client, wewe ndio msanii, wewe ndio the denka.
Unalipiwa flight, hoteli. Denkwi.
So wewe unatuma, unataka nini, rider nini nini nini, alafu anakwambia unaona hizo tumeitisha, so itacost hivi, unacheki.
Denka, okay.
So sisi tunataka hivi. Unajua pia kuna kitu client anataka.
Ka.
Client anataka ufike tu kwanza. Utakuja tuweke cost ya digital manager. Aya, tunaongeza dan hapo. 2 tickets first class to Dubai.
Asante.
Kumbe mnaenda Dubai kunyonya ngamia.
Maumbwa wanakuja kuringa huku na wamekula mavi.
Nasikia se ati hadi ngamia inaingizwa tu kwa nyumba, inainamishwa tu chini.
Jo.
Ikiingia kwa nyumba utanyonya hii kitu.
Wasi wako na sexual fantasies crazy lakini.
Alafu sasa unalipwa do ngapi?
But ya huyu mwenye anafanya si sexual fantasy, wewe uko tu poor in
So sina depend.
Mimi
mind na mfuko. Sasa kitu yenye doi inasema unafanya.
Juu unajua do
Anasema sasa na hiyo angle mse mwenye anakulipia, mwenye ako na do.
okay.
The donga now. Unajua ni fantasy yake.
But angle huyu jamaa sasa we ni do tu inaamua.
Huko mbaya.
Ina decide tu saa hizi, sasa saa hizi ni time yako kunyonya ngamia. Unachukua ngamia pale unanyonya. Juu ya do.
Mi shida yangu hata si hiyo.
So hii ya kudenki kwa con, mna na dish nafaa kudishi.
Huyu jamaa kwani anadhani pesa ni bure? Nothing for nothing in this world, brother. Told you before.
So na dishi denki.
Bro, pesa yangu ndo nikupee, sikupei bure.
So ukitoka hapa Nairobi ulifikiria atakupatia bure?
Wewe unadhani eti sasa eti Mwarabu amekupenda anakuthamini.
Yali work hard. Yali work hard apate do ndo ya kupatie bure. Watu ufikiriaje? Unafikiria mse unafikiria unaona vile kupata do ni ngumu.
Sijui.
Alafu mtu anda kukupatia bure.
Huyu jamaa
Si ujiulize ki sasa mtu akipigia Monty ako tu na 200K ya kukupea. Utajiuliza maswali?
Mingi ndajiuliza.
As in Monty ni aje? Manze nda kukutumia 200K.
Why me?
Ai, kwa nini bro?
Why me?
utanidongonywa. Hii diameter utacheza nayo.
Wewe utanipimia diameter wewe.
Hii diameter yangu utaguza.
Juu ukishaona pesa inakuja rahisi, jua kuna consequence.
Kuna kitu inakuja pale ngumu.
Kiboko imeshainuka, weka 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 weka.
Kiboko ama ngamia. Isha mbao.
Lakini kama msee mwenyewe anaenjoy kuona mtu akinyonya ngamia, huyu msee ni chizi.
But hiyo kitu ikai weird hivyo vile mnafikiria. Think about it.
Wewe ni weird
Kwenda.
Sikia.
fucking bwana.
Nilikwambiaje kuhusu jamaa?
Sikia, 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 sikia.
Nani mwenye ngamia?
What?
Ni huyu jamaa. Unakuwa na hizo tabia, nimekuwa na siku mingi. Hizo ni tabia zako tu, Trevor.
Sikia, sikia Monty, think about it.
Jitahadharishe na Trevor.
Sikia, hata kuchachisha
Ai, kachisha kachisha.
Tulia, tulia, tulia.
Lakini hakuna kitu ya bure. Usidhani mtu anakupenda hivyo venye unadhani.
Hakunanga.
Unataka kuniambia ndio nikupatie sahi half a million, nimeshatumia kila mtu kwa familia yetu half a million.
Sina watu wa kutumia.
In fact nataka ni record ndo nitume nipate sasa 1 million. Ndio nirudishe hii half yako na saa ya profit yangu.
Kuna kitu inaitwa reciprocity.
Hiyo ume save.
Hiyo ni art.
Umewahi.
Hiyo ni art yenye msee anajua akikupatia kitu utafeel kupay back your shit. Mi hiyo kitu shaini yapenia.
Ndio kitu unafanya ama demu unawapeleka date.
Wanataka tu kuenda.
Tulia. Ati nini?
Wanataka kwenda. Mi si mind kwenda date na msee.
Sawa. Sawa.
Mi hiyo kitu shaini yapenia time nilikuwa nimeandikwa job. Boss wangu alinipeanga simu. Bro, nilikuwa nimesafa, sina simu for a while. Akanipea simu. Toka hiyo siku alinipea simu, Monty.
Amekuita vizuri, hey, Monty. Kutoka hiyo siku.
Niliumia.
Unasema ni ile unapewa ile laptop kadogo ya HP.
Inakuwa ThinkPad.
You can go with it home, no problem.
Wapigiwa Sunday.
No problem.
Sunday. Sunday 4 a.m.
Anatumia kitu 1 am hivi, the fuck. Sasa mimi niko zile za manze, mse ali think about me manze, hadi akanipea simu.
It's about time pia mimi ni think about
Hata mimi nafaa ku think about him, about business yake jo. Najituma hapo, kumbe nimepakwa mkundu mimi nalamba. Mjinga mjinga.
hiyo concept ni kama unafaa tu uikubali. Juu ungekuwa bosi upe mtu simu. Jamaa hata unajua ako na simu. Si ati sasa usipompee simu atakusaidia. In fact ni wewe unamsaidia. See, it's about time here pia akusaidie.
Ukithink of it from the boss's perspective, ina make sense. Lakini kama msee iko hii side ingine mwenye sana work ni si kitu poa. But ukishakuwa bosi utanotice inafaa kwa hivyo ina work.
Nini inakuwaga shida? Shida inakuwaga kila msee feel ako right na angle yake. Hakuna msee ukimuuliza tuseme kwa story yake, kwa life story yake ati yeye ndio ati ule msee mbaya. Kila time anakuwaga tu victim. Hawa wasee walinifanyia hivi, alafu imagine after hii time yote kila time yeye ndo anaumia tu. Hakunaga time yenye msee hu admit hii time nayo ni time yangu ya kupokea. Saa zingine unaonaga tu vizuri, of course na nakupea tu simu randomly Nairobi nani? Either akudungunyue ulipe kuchukua hiyo simu
So bosi alikudungunywa ndo kituja anda kuuliza but asemi.
ama ufanye hiyo yako ya bosi.
Acha kujifanya huko ndakuuliza hivyo.
Yangu ilikuwa bosi.
Yako ya bosi ulifanya sijui alifanya gani.
Uliza tu. Unaona ndakuuliza. Bosi alikudiameter.
Niko sawa.
To confirm, Monty ndo confirm.
Ai, mbona mimi?
Sasa hapa ndani ukitaka kutuma mtu confirm tukae utatuma nani surely?
Aje.
Najua Rema aliambia watu.
Dan utatuma nani?
Ai baba.
Ai Dan.
Mimi situmani.
Ukiweza taka tu confirm mtu kama diameter iko sawa, nani tunatuma angalie?
Hakuna mtu tunatuma. Mbona
Monty.
Hey Trevor.
By the way, hebu wait wangu niletee drink yangu nione.
Yes.
Lakini Rema alisema you have to serve before you become boss.
Yeah, you have to serve before you become boss. You know they serve.
Serve.
Huh? Nilikuwa na kwa advice ni healthy kufanya sex na mtu mmoja. Hii by the way naweza sound nimechizi but hiyo kitu ni healthy. Monty, wewe unataka? Kai Monty.
Lakini mimi na get malona
Unataka kukataa hadi wewe? Sasa ule unamwangalia kwa hata na ule ni mgonjwa.
nini nagonjeka nini?
Tuambie.
Ni healthy by the way.
Si ndio mtu mmoja?
For your own peace of mind, hadi wewe tu as a person una have sex na one person.
Manze. Unasikia Monty?
As in yeye ke anafanya na the other people ni sawa.
But wewe for your own good mtu mmoja iko sawa. Lakini kama kichwa inakuuma wawili si mbaya.
Unajua Burale anasemanga vitu za soul ties mnafikia ni jokes. Unajua soul ties?
Cheki.
Tulia ni kushow.
Cheki. Cheki, cheki, cheki.
Tulia ni washow.
Cheki. Msiende huko kusoma soma hizo vitabu zenu. Alafu mnakuja kutuambia kitu ya kufanya na maisha yetu.
Bro, unaona hii unakataa? Hizo ni jini za watu, unashanga mbona ulali? Huyu jamaa muulize ulala saa ngapi?
Nalalanga 6 am.
Sikia 6 am. Na ulienda kwa bed saa ngapi?
Ama nikija kama 12, 1 ama 7.
Hadi 6. Usingizi haikuji. Unafikiria hiyo time ni nini? Yeye anafikiria ati ni TikTok.
Hiyo ni salt.
Hizo jini zako nono zitakuua.
And
Soul ties ni real, bro. Niko serious. Hiyo kitu mtu anaendanga na hiyo shit.
shit gani?
Save your peace of mind.
Nisikia jamaa fulani msel alikuwa analia.
Have sex with only one person. Ikienda sana wawili, watatu ama wanne.
Mimi nasema wanne kama una feel hauko poa kabisa.
Ukiamua kwa
4 iko sawa, si ndio?
Yule jamaa amesikia wanne akaingia.
Check, unajua mtu ajuangi.
Amesikia wanne akasema nimemsave.
Saa ingine mtu akuangia kwa poa. Kuna vitu unapata kwa say different. Na alafu nikikupea kitu yangu ya kukojoa, usinipee magonjwa, unaona?
Mimi watu wananikasirisha Dan.
Na usinicheki.
Niliona dem fulani mrembo manzi alikuanga tu mrembo wa mtaa. Unajua hao warembo wa mtaa? Alafu unakuja next day unampata kona dumbo.
Cheki.
Niko za bro, msichana mrembo alikuwa tekto yake kukojoa, wewe unaenda unaweka ndani.
Mtu anakupea unaenda kuweka nini ndani ya kitu yake?
Wewe ni mjinga.
We kwenda. Mimi nakupea tu, nakupea good time unakunia ndani ya kitu yangu.
Hii ni ya society.
Hiyo ni unaweka kwa tumbo yangu.
Wewe unafikiria sika wa Kenya wenzako, hutaki kujifurahisha.
nyinyi mna pass, mimi nafunga.
Cheki.
Lakini zingine unakanyaga minus.
Cheki. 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 Si uchill.
O jamani mtiaji.
Mimi nakupenda, unanipea mimba. Aje, acha mchezo. Kila mtu afocus.
Kuna dem alisema kama wewe ni best yake alafu ucheat anakucut off.
Ha?
Kama alisema ashawahi try, ashai cut off one of her friends juu alicheat on the boyfriend. Na get. So as in like kama vile kama Dan akiweza kuwa na hiyo example ita make sense. So tuseme so kama mimi nikiweza kuwa na
Toka nje. Toka nje bwana. Toka nje bwana. Toka nje.
This player is Premier League proven.
No, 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 no.
thank you.
Aktasara.
Thank you.
Aktasara.
Tafadhali.
Marcus fucking Rashford.
Aktasara.
Check Jesus.
Jesus.
Alisema if she can betray ama if you can betray someone who trusts you. Sasa mimi na mimi je?
Cheki.
Mimi ka your friend.
Wewe umeingilia tu mambo ikuhusu.
Hajaingilia hata. No wonder amekuachia,
Bwana.
Okay, na
amekucut off.
Cheki.
mimi na agree na
Nani alikuambia mimi nampenda? Uliniona na yeye?
Si ulisema una get, wewe unaona Dan, sikia.
okay, mimi na
Wewe unajitetea kama malaya. Nasema huyu ni ile yenye, sikia, si usikie.
okay, hata okay, niko side yako but acha umalaya.
Sikia.
Cheki.
Acha umalaya.
Lawyer, lawyer, lawyer. Lawyer, sikia, sikia, sikia lawyer.
Yake ni ile angle kama ya saa ya Monty. Unajua Monty ako na partner. Unaona, kila mtu anajua, una get. Alafu si ni best yako, hadi si tunajua.
Wa.
So ilikuwa concept ka hiyo, as in kama ni best yake na unajua wewe uko na partner, if you cheat on your partner anakucut off. Alisema kama unaweza betray mtu kama kwa nini?
But hiyo ni unfair, unajua kwa nini? Kwa sababu number one, as humans we are animals.
Ni bro check, kwani ulicheat?
Hapana.
Na ni nini? Si utulie tu.
Na explain tu, usikie tu story.
Cheki, usianze
Sikia tu
Si
misemo kwa
story.
usianze misemo.
cheki hizi vitu, cheki, cheki.
Chorea.
Chorea, chorea, chorea.
Na ni nini?
As in, si feel kama mika best yako uko kwa position ya kuni cut off unless niwe sija kucheat.
Unajiingiza, chorea.
Monty, unaona hata wewe sahi unaona
Unanipata? As long as iko hivi unaniambia tu, ndugu,
vile wewe ni partner wa Mama Troy. Ukicheat on her nikiona hivi na kucut off.
haya mambo ufanyika. Unani cut off.
Juu kama imagine unaweza betray mse unalala na yeye uchi daily. Mse anakutrust hivyo. Mimi sasa mwenye silali na
Bwana,
Lakini unajua
wewe uchi, mimi utanifanya nini?
betrayal ni kuua. Bwana,
mtu unalala naye nini?
Nini?
mambo ya
Mlalana ulala.
Mtu unalala naye uchi manze ni very important.
Si ndio?
Huo ni kama mzazi wako, mheshimu.
importance yake ni gani?
Ah, wewe aje kwa unalalanga uchi na mzazi wako huyu jamaa.
Tofauti ni miaka, lakini wamekuwa na uchi.
Cheki cheki buda. Cheki cheki.
Ona.
Usiseme tu
Motherfucker. Eh?
Ai.
Niko na mtusi, niko na mtusi.
Najua, mimi najua, zinajua.
Niko na mtusi. Eh, unachukua mbona unachukua?
Lakini kama mimi nishailala na wewe uchi, niheshimu kama mzazi wako.
Aje.
Nimekuona bila nguo. Mimi ni bwana. Watu wengine wanakuonanga na nguo.
Ha?
So niheshimu.
So nini bwana, unasema nini?
Huyu jamaa nimemwona matako bwana, anaringa ringa nini na nimemwona.
Sasa
So na yeye haja kuona matako.
Ameniona.
So sasa wewe umheshimu tu.
Si tunaheshimiana.
Alikuona matako.
Mimi asimdharau tu bora, lakini tumeona na uchi.
Lakini inafikaje anakuona matako?
Okay.
Huh?
Alikuonaje matako?
Nani yo?
Wanakudungunywa eti.
Huo msichana.
Si niligeuka nikivaa ngodha.
Unageuka ukivaa ngodha?
So nafa cheki. Okay, wewe unavaa ngodha.
Kwani hii time unageuka ukivaa ngodha amelala wapi? Amekaa wapi?
Siko kitanda.
Okay, ama umeinama amesema. Lakini
Unafanya hizo vitu zano.
Eh? Umesema pole pole vitu gani hizo?
Asikia tu Monty.
Dan.
Ah, Trevor.
Lakini Dan.
Nilikuwa na nyamaza, una point.
Niko nayo.
Nilikuwa nakwambia, huyu dem alisema disloyalty in relationships often shows up in friendships too. So kama unaweza kwa si wacha nimalize.
Mimi sina noma, nasikiza.
Kama unaweza betray msa na kutrust hivyo na uko disloyal hivyo. Sasa na kwa friendship,
Ndio swali mimi nauliza Monty.
Hiyo ni ya mayakuza ama nini huko? Au si drug lord nini? Bwana mimi si drug lord.
disloyalty is a reflection of who you truly are.
Check.
Alisema hadi loyalty isn't selective, it's a character trait.
Kweli? Hapo na ako na point.
Unataka kuargue nini? Unataka kuargue nini? Malaya yani hajawahi, lakini anataka tu
Ushaikuwa loyal kwa maisha yako hata kwa hata kwa team tu useme football bus, ushaikuwa loyal.
una support team gani bas yenye uko loyal tu?
Wewe ni fan wa hakunaga yani Dan.
Hakuna. Umesikia? Loyalty ni character trait. So kama anaweza ifanya kwa ule mtu analala naye uchi daily mwenye huyo msee anamtrust, unafikiria wewe haezi kuwa disloyal?
Imefanya nika think about wewe a lot. Imeni break heart.
What the fuck?
Huyu jamaa alikuwa kwa relationship for 3 years alafu ana cheat.
Si kucheat.
This is not my friend.
Nilifunga contract.
Au kucheat,
Hakuna.
Bro,
ulicheat ama kucheat?
Ali cheat bwana.
kuna difference ya termination of contract.
Bwana ali cheat bwana. Mimi naweza sema hata ali cheat na nani?
Au danganyangi rahisi.
Mimi nikwambie. Jamaa ali cheat bwana.
Au danganyangi rahisi.
Hey.
Hiyo na ni kweli. Ulicheat?
Bwana.
Hizo ni kucheat pia.
Yeah.
Hiyo ni kucheat.
Kwa kuna levels kumbe. Unasikia huyu jamaa ako na levels za cheating.
Hey, bro. Bro. Kucheat ni nini?
Sasa
Hiyo kitu ulidu.
Nilidu nini?
Hiyo kitu ulifanya hiyo siku ulikuwa kucheat.
Nilidu nini? Hakuna.
toka.
Ikifika point yenye una cheat on your partner, alafu hii ngono ulienda kuhavu kukando, hakukuwa hata na foreplay. Hiyo si cheating. Si kwenda hapo na emotion na feeling.
Ni nini?
Hiyo ni sex tu.
Nilienda tu, thank you.
Okay, nakusikia.
Nilienda hapo tu kazi.
Manipulative motherfucker.
Mambo ya kushikana mate pale hizo sikufanya ni bwana. Ukiguza naanza.
Nishasikia dem kuna dem fulani alikuwa anauliza
Hiyo si cheating. Lakini ukianza kunilalia kifua unaona sasa hapo I'm cheating on my partner.
kati ya tuseme dem yako akuwe na tuseme ako na Trevor, dem yako.
Demia nani? Anza hii side.
Ai.
Monty hata unajua. Monty.
Demu wangu ameduaje? Cheki, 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 niambie. Demu wangu amedua.
Monty. Huyu jamaa na mdema hadi anatamani mdemo example.
Lakini eri dem yako akuwe Trevor na mlambaga lambaga ama mimi
Ai nini?
Wasichana huyu jamaa wanono.
ni example tu.
Tumie yenye na make sense.
Bro.
Ama mimi nishailamba tu once.
Bro.
Eri gani?
Huh?
Trevor ulamba lamba akijisikia tu sasa hiyo amechukua. Ama mimi nishailamba once but hey, na hii, oh yeah, hii ni ya Dan toa.
Heri gani azin?
Azineri gani kati ya hizo mbili?
Sikuelewi. Kumbe ni swali ya ule. Dance ujibu ni ulipointiwa.
Njago tu mlambo gani kwa sawa? Alafu story ishe ama nafaa kuduaje?
Eri huyo mse specific mwenye alicheat na yeye kila time mtu mmoja, ama huyu mwenye ilikuwa tu once. Mwenye
Heri gani? Heri ya once.
Hakuna.
area once. So hii ingine ndo cheating.
Hey, umejitetea hivyo wote.
Hii.
Gani ndo cheating? Gani ndo cheating? Yenye mnafanya fanya.
Hii yako na Trevor hii ati akitokea pa tena next
Tena next time, tena next time.
Nyinyi mnapendana mnajifanya.
time pa pa hiyo ndo cheating.
Hiyo si cheating, hiyo ni relationship ya pili.
Ndo cheating.
On second wife, bro.
Ndo cheating sasa.
Second, kuwa na second wife ni cheating.
Huo ni my sexual partner.
Second wife lazima first wife ajue.
Na alisema
Ona mimi. Ona.
Huo ni wako. Huo ni wako, si ndio?
huyo ni wako bwana, wangu
Na bwana.
Huo ni wako.
hitajiki.
Mi wangu hatu hawafai kujuana.
Kama si hivyo huyo si second wife.
Cheki, mimi ndo na
Kwako kwako.
Meaning bwana.
wewe bana. Hii roho ni ya nani?
Kwangu ni fourth wife, basi ni fourth wife basi.
Kwako nini bwana? Bwana, kutoka saa hizi uko ule ni msaidizi wako.
Bana.
Nikuja nipate ya huko na
Ona huyu baba mjaka huyu.
Hii nasikia gunia.
Bana, huyu mzee mjaluo huyu atanikosanisha na rafiki zangu.
Time utakuja tutaanza podcast. Hii gunia mtoe hapa.
Ati bibi yangu wa kwanza ndio huyu wangu wa pili.
Wanajuana nini?
Bana, acha
lazi what?
Kwani ni chama tunaunda?
mchezo bana.
Then hiyo ingine si ni cheating.
Acha na mimi bana.
Bana.
Bana, toka hapa.
Mi Monty, mimi have never
Kumbe una kitu ya kusema?
Hey jamani, kwani mmefika wapi huko?
chot. Black men don't cheat. Mjaisikia? Nyinyi white men.
Bwana. Wamesema kama unataka kuwa happy unakuwa single.
Na alisema, na alisema.
Unaona venye jamaa sura yake ni bwana, watu wamefanya research hapa nje. Watu wamesoma.
So ndo alisema sasa.
Watu wamefanya hey, kwani hamsomi books siku hizi?
Eh?
Hamkuli mbuku? Mla chakula mbuku?
Hey.
Kuleni mbuku.
Mkoro wangu alinicall juzi Monty. Unajua nimekuwa nikimlenga lenga by the way. Hii ni si utulie.
Unalenga my mom.
Hii ndio kitu nafanyanga sielewangi mademu jam nisipowapigia. Juu mkoro wangu time alinicall after nimemlenga lenga WhatsApp, akujam na get. Alienda straight to the point, uko aje manze? Akacheck up on me. Sasa ilipata niko na huyu jamaa. Si tukaweka speaker, akatuuliza mnakulanga poa? Mimi na ufala tukaitikia. Akatuuliza mlikula nini jana?
Cheki sasa, unajua kuna kiburi kwa nini?
Sijui.
Kuna kuku tulipika imebaki.
Sasa
So si tunakula poa.
Kuipiga. Ai bana, kuna kuku iko hapa.
So hadi akauliza mlikula nini jana? Kuku, hata kuna wengine tunataka kupiga saa hii.
Akacheka.
Akaniuliza, akacheka kwanza, akauliza yani kukula kuku ndo mnaita kukula poa?
Hiyo ndio kukula poa.
Hey. Na juzi ati fish. So hiyo ndo mnaita kukula poa, kukula fish, kuku, nyama mnaita kukula poa. Nikauliza Dan, kwani kukula poa ni gani? Akatuambia tutafute pesa tutajua. So mimi nakwambia tu sasa, unaona wewe uko level bado ya hizi makunde kunde. Jua tu hiyo samaki unataka bado si kukula poa, ungetafuta tu over.
Ati mtu akikula sasa chapu na kuku anasikia amefit.
Manze alituambia hizo upuzi tunakula si ati ni kukula poa.
Yes, kukula poa.
Wewe unakula kusurvive.
unakula sale njaa.
Sema tafute pesa.
Yako ni basic need, unahitaji kula. Unafaa kukula for fun.
Tafuta pesa, ujue kukula samaki na kuku sio kukula poa.
Kuna chakula hapa nje.
Si nilienda nikaanza kuangalia stories za David Beckham. Ame highlight hapo hivyo vile alikuwa anatembea kwa restaurants. Sikuona kuku na samaki.
Saa nyingine naonanga vitu.
Nikajua ni ukweli.
Hizo zako poa hizo.
Manze.
Ushaicheki, nishaipanda ndege nikachukua hiyo kitabu yao ya food.
Tukachukua nini?
Hiyo kitabu yao ya food.
Nisikie. Kitabu yao ya food. Huyu ataniua.
Hiyo yenye iko na ma restaurant zao, mali unaweza ukiland, mali unaweza enda type of shit.
Oh, hii ni menu.
Si menu. Monty, kwani Na venye mimi nakupenda nadhani wewe ni smart, ndio maana wewe ni best yangu.
Wewe cheki bro, unakuanga mjinga ya for real au act?
As in born and raised
Ulizaliwa tu.
stupid.
Umeniredeem sawa.
Tutafuteni pesa wadau.
Nikapita hapo ndani nikacheki vitu wanatengeneza. Mse, unajua mimi sijaiona hizo vitu.
Nini hizo?
Unaona ile kitu yenye mtu anachukua moto, anachoma kitu juu. Mi lazima itu ikarangwe ndani ya moto.
Acha mchezo, acha mchezo.
Mi hii ukianza kuweka ati moto inapanda juu ya chakula ingine sielewi elewi.
Si kuna boy wangu fulani yako China ama sijui ni Japan, analetewa supu moto alafu na hiyo beef ikiwa raw. Sasa anakashika na chopsticks. Kwanza unajua kutumia hizo vitu? Chopsticks. Nilete sahi.
Umeitikia bila confidence. Anaishika hiyo nyama, anaidip kwa hiyo supu, inachapa, inarokora, ina boil, inakufa.
Watu tunajua tunakwaga hivyo tu.
Iko na meza iko na moto.
Inafanya nini?
Sasa anaingiza hiyo beef.
Meza hadi iko na moto.
Anaingiza ako ka steak hapo ndani ya hiyo maji hadi inaiva, anadishi. So niko unajipikia.
Hey.
Meza already iko na moto, inawaka tu.
Mimi nichomee chapo. Ugali mlima, the fuck.
Hiyo mbuzi nisipoipata wet fry sitafurahia. No, it's not about, no, come on guys. Hold your horses, lads. Tuende nikutembeze tembeze town. Nataka kukupeleka leo place ingine.
Peleke.
But manze, God will bless me na like. Fuck.
Wamembao. Tulia, tulia ndo mwage umbwa.
But nawapenda jo, mmenishikilia. Fuck.
Umenibeba.
Asante kwa kunipenda.
Beba.
Fuck.
Vile unanibeba.
Hey, Monty, kuna time nimesota.
Kwani kuna time hujasota?
Like oh, chill.
Hey.
Monty, kuna time nimekutumia hata tao 2 3.
Tao.
Ay, Monty.
Hujawasha kutumia tao?
Recently tao.
Lakini si mimi nishakutumia tao.
Nishai ama sijai? Cheki.
Tulia.
Chill, cheki huyu MCA wa Busia huyu anataka kura.
Thank you, thank. Huko niko nazo. Nishakutumia tao.
Shai.
Mimi sijai.
Wewe
Shut it bwana. Cheki, kumbe ukisaidia mtu
umekacheka, umeona nywele zake, umeona nywele zake. Hebu keti, keti, keti. Anakaiani, keti uone. Tunakujua.
Hey. Hiyo utakwenda nayo tu hivyo.
Ndo sasa ndo unafika saa hii. Hiyo kitu ulisema kitambo, muda umeenda bwana, muda
Basi nimefika.
muda.
umeyoyoma.
Diamond.
Hey.
Utaniua.
Hata leo nikutumie tao. Watu wakiona. Huyu tuma kama ushaimtumia.
Bwana cheki Monty.
Yaani hapa ni vizuri kuwa victim.
Unaona sasa hii kwa sasa sikutumii.
Kumbe ulikuwa na nilikwambia huyu jamaa ameiva hizo vitu za kukopa na madeni na nini. Ona venye anajua kitu anafaa kufanya. Amejua tutataka kuprove point ya sijaimtumia so nitamtumia.
Mimi nimekopa jamani, nimekopa nimekopa nani?
Mimi nimemshika.
Bro, lakini
Nimekopa bwana.
Umeiva.
Bob, bwana Bob, nimekopa.
Teki.
Nimelisha mtu pesa.
Lakini umeifanya vismooth
Shida yako nini? Shida yenu nini?
Umeifanya smoothly hata sija notice.
hadi sikuwa nimenotice. Sikuwa nimenotice. Oh, ulikuwa umenichukua.
Fuck.
Ilikuwa ni kutu, wewe ni mno. Wewe ni mnoma, jaza.
Mtumie tu sawa.
Lakini ulikuwa umepiga fiti. Ulikuwa umepiga fiti.
Nina kitu unafanyanga. Si tumeanza leo.
Sikujua unaomba do. Unajua mimi nikikaa hivi nafikiria ati kumbe ni kweli Dana hajai kutumia. Kumbe wewe unajua kitu unadu. What the fuck, bro?
Alijua tuta prove point ya kumtumia.
What the fuck? Your skill ni deadly.
Aiya, mtoto wa fundi.
Kwenda.
Mwizi.
Yeah, your skill ni deadly. Fuck.
Motherfuckers.
Mtoto mwizi.
What?
Msherati. But hata nikuwekee tu kitu.
So unatumia ama unasikia?
Hadi unaendelea after story. Ulikuwa umepanga.
Msukumie tu.
Aiombo hivyo.
Cha kunishika. Ushaishika bosi? Cha kunishika bro, sawa.
Ni shy.
Hizi mtu yote mnono anaitwa bosi.
Ndio, unaweza itwa bosi na unakaa ukuli. Lazima tuone mwili na afya.
So mimi inaweza kwa bosi mimi.
Haya, yola. Mjengo Foreman. Bwana. Usinishike bwana, tupiga Chelsea.
Nini? Hiyo sasa nini hiyo?
Tukupiga. Yes or no?
Unachapa kioto unapiga mdomo.